Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limewatangazia waumini wake pamoja na waumini wote wenye mapenzi mema kwamba Tanzania ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa 20 wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki nchi za Afrika Mashariki na Kati, AMECEA. Mkutano huo utafanyika hapa Tanzania kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 18 Julai mwaka 2022. Akitangaza rasmi kuhusu mkutano huo, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ana haya ya kusema.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa waamini, watazamaji na wasikilizaji wetu na wote wenye mapenzi mema, napenda kutambulisha rasmi kwamba kwa sasa tuko kwenye hatua za mwisho mwisho kuelekea kuadhimisha mkutano mkuu unaoitwa mkutano wa AMECEA. Mkutano huu ni mkutano wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu upande wa mashariki mwa Afrika. Nchi zinazounda shirikisho hili la AMECEA ni nchi 8 ambazo ndio wahusika wakuu zaidi. Tukianzia kusini kabisa kuna nchi ya Zambia na Malawi, inaingia nchi yetu Tanzania, hiyo ni ya tatu, Kenya ya 4, Uganda ya 5, Sudani ya 6, Ethiopia ya 7, kuna Eritrea ya 8. Na pia kuna nchi ambazo ni watazamaji au waalikwa, Djibouti na Somalia. Kwa hiyo nchi zote hizi, mabaraza ya maaskofu katika nchi hizi wanaunda hili shirikisho la AMECEA. Tunao utaratibu wa kufanya mkutano mara moja ndani ya miaka 4 na tunafanya kwa kuzunguka nchi wenyeji kadiri ya mpangilio. Kwa awamu hii mkutano huu utafanyika mwaka huu 2022 na Tanzania ni mwenyeji wa mkutano huo wa AMECEA. Mkutano utaanza tarehe 8 mwezi Julai na utahitimishwa tarehe 18 mwezi Julai. Takriban siku 10 maaskofu kutoka nchi zote hizo wote bila uwakilishi wote watakuwepo hapa Tanzania kushiriki mkutano huo na shughuli zingine za shirikisho hilo. Chombo hiki AMECEA ni chombo muhimu ambacho kwa miaka takribani 60 sasa, tangu mwaka 60 kimeanza mpaka sasa, chombo hiki kimesaidia sana kujenga umoja, undugu, ushirikiano na hata kuongeza ubunifu katika huduma yetu ya kichungaji kwa waamini. Tunajua kabisa kwamba moja ya matunda ya AMECEA ni jumuiya ndogo ndogo za Kikatoliki na mambo mengine mengi ambayo AMECEA imekuwa chombo cha pamoja, ikiwemo kuzungumzia mambo yanayoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ikiwemo kulea dhamiri za watu ili watende mapenzi ya Mungu yanavyopaswa. Chombo hiki kimetumika na kimekuwa na mguso mkubwa kwa watu katika kutimiza wajibu wao wa Kikristo.
Aidha, ameomba waamini waweze kushirikiana na maaskofu wa Kanisa Katoliki pamoja na maaskofu wa Kanisa Katoliki ukanda wa AMECEA ili kuweza kufanikisha mkutano huo kwa kutoa michango yao mbalimbali ya hali na mali.
Ninapenda kualika waamini wenzangu na watu wote wenye mapenzi mema nchini Tanzania tushirikiane, tuwe na moyo mmoja, sauti moja, nguvu moja kuelekea maandalizi ya mkutano huu. Mkutano ufanyike na ukamilike vizuri. Kati ya mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyapa kipaumbele tangu mwanzo, tunajua mikutano mikubwa kama hii ni gharama. Tunaalikwa kushirikiana katika kuchangia kubeba makali ya gharama za mkutano huu, ambao tutakuwa na wageni wakiondoka wataondoka na picha nzuri kuhusu nchi yetu. Nitumie nafasi kuwashukuru Jimbo la Dar es Salaam, wamekuwa ni wa kwanza kuonyesha utayari wa ushirikiano na tayari wameshachanga kiasi na wanaendelea kuchanga. Hii ni ishara nzuri na inatupa fundisho majimbo mengine nje ya Dar es Salaam kufuata mfano huo, kuendelea na michango na majitoleo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tukio hili lifanyike vizuri na tuwaachie kumbukumbu nzuri wageni wetu ambao watakuja kwetu. Ni muhimu sana tushiriki kwa pamoja katika mapambano hayo na ili tuweze kufanikisha jukumu hilo. Ningeshauri watu wote tushiriki. Jumuiya ndogo ndogo iwe kama kiini cha kuhamasisha uratibu mzima. Lakini pia tungependa mtu mmoja mmoja asikie kusukumwa kushiriki kwenye tukio hili, Kwa kuwa tunapenda na kuthamini mazingira, basi tuhamasishe utekelezaji wa mkutano huu ambao utakuwa ni nguvu mpya ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Tuhamasishane, na kwa wengine watakaopenda kuchangia gharama za mkutano huu, tumepata namba ambayo inaweza ikatumika kulipia michango yetu. Kwa hiyo utaratibu ule wa kulipa kwa M-Pesa au kwa njia nyingine za mtandao, chochote kile ambacho mtu atapenda kuchangia kilipo kwenye namba hiyo kitatambulika na tutakushukuru. Lakini utaratibu mwingine utawekwa kimajimbo, kiparokia, ili kuhakikisha kwamba tunawezesha ili tukio lifanyike vizuri, huku tukisaidiana na jimbo la Dar es Salaam ambalo limeshaonyesha.
Aidha, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga amewasisitiza na kuwatangazia rasmi wanakwaya wote, hasa wale wataalamu wa kutunga nyimbo mbalimbali ambazo zitahamasisha kukaribisha mkutano huo, kukaribisha wageni pamoja na kusifu uumbaji ambao ni taswira ya Mungu.
Zaidi ya michango, tuna jukumu pia la kuhamasisha uelewa wa watu, kuwafungua watu waelewe juu ya mkutano huu muhimu. Niwaalike wanasanaa mbalimbali, hasa wanakwaya. Wanakwaya wetu, mtunge nyimbo na mshiriki matukio ambayo mnaweza kuyashiriki ili kutangaza mkutano wa AMECEA, kukaribisha AMECEA na vile vile kubeba ile dhamira kuu. Dhamira kuu ya mkutano huu wa AMECEA itahusu wajibu wa kuhifadhi mazingira, ambapo tunaita ndio nyumbani kwetu, mazingira yetu. Kuhifadhi mazingira yetu ili yatuwezeshe kupata maendeleo endelevu. Kwa hiyo ujumbe mkubwa ujikite kwenye dhamira hii ya mazingira. Tunajua mazingira ni dhana pana. Mtu anaweza akatumia karama yake kueleza uzuri wa mazingira tulionayo. Unaweza mkafundisha watu, mkahamasisha watu kuhusu mazingira ya mimea au mazingira ya wanyama au mazingira ya maji, mazingira ya hewa, anga na utajiri wake, pamoja na rasilimali zilizojificha chini ya ardhi, madini na mengineyo. Haya yote ndio yanayounda mazingira yetu. Kwa hiyo viumbe vyote vinavyokuwepo katika ardhi yetu hii vinaunda mazingira yetu. Lakini ni dhahiri Baba Mtakatifu alipoandika hati ya Laudato Si alisukumwa na uhalisia kwamba kuna uharibifu mkubwa wa mazingira unaendelea duniani. Vyanzo vya maji vinafutika, ubora wa maji unapungua kwa kasi, ubora usafi wa hewa unapungua, na wakati huo huo viumbe wanaadimika au wanauawa, wanateketea, misitu inaangamizwa. Kutokana na hilo aliona kwamba uharibifu huu ni hatari kwa maisha ya mwanadamu na viumbe vingine vinavyosalia. Kwa hali hiyo ikawa ni muhimu kama wajibu wa kwanza wa kanisa kulea dhamiri za watu na kuhamasisha mwelekeo ambao ni endelevu. Akaandika hati hiyo na kuwataka watu wote kushiriki kwa bidii kulinda na kuhifadhi mazingira. Na ndio lengo la huu mkutano, kwamba maaskofu wote tutakuwa kauli moja, tuelezane, tuhimizane na tufundishe watu, tulee dhamiri za watu juu ya mtazamo chanya juu ya mazingira na wajibu wa kuhifadhi mazingira. Niwaombe wanasanaa wetu, mtumie nafasi hiyo, mtunge nyimbo ziimbwe. Wajibu wa kutunza mazingira ni wajibu wa kiimani, ni wajibu wetu wa Kikristo. Tuimbe nyimbo hizo, ziimbwe makanisani, ziimbwe kwenye shughuli zingine ambazo tunakutana, tusifu uzuri wa mazingira tulionayo na tufundishe watu ubaya wa kuharibu mazingira. Tukiweza kufanya hayo, mwamko wa watu utakuwa chanya juu ya mazingira.
Amesema AMECEA ni mtoto aliyezaliwa Tanzania mwaka 1961 na sasa anarudi tena Tanzania mwaka 2022, na AMECEA ndiye baba na mama wa jumuiya ndogo ndogo. Hivyo amewaasa waamini wote kushiriki kikamilifu katika jumuiya ndogo ndogo, akina baba, akina mama na watoto wote kwa pamoja kushirikiana katika kuzikuza jumuiya ndogo ndogo.
Tukiwa katika mwaka ambapo tutakuwa na mkutano mkuu wa AMECEA katika nchi yetu, ningependa kuzungumza kwa kifupi juu ya tunda moja kubwa na zuri la AMECEA, ambayo AMECEA ndio mbunifu wa kwanza wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo limekuwa ni tunda ambalo linawavutia wengi, hasa katika nchi zile ambazo zilipokea Ukristo siku nyingi, lakini hawakuweza kuwa na jumuiya ndogo ndogo. Wanajipa nafasi ya kuja kwenye nchi zetu za AMECEA kujifunza juu ya jumuiya ndogo ndogo. Tumepokea wageni mara kadhaa kutoka nchi za Ulaya na Amerika na kwingineko wakitaka kujifunza juu ya mifumo ya jumuiya ndogo ndogo. Zaidi tumepokea pia wageni kutoka madhehebu ya dini na dini nyingine wakijaribu kujifunza juu ya mifumo yetu ya jumuiya ndogo ndogo. Ugeni huo na jitihada hizo za kujifunza zinadhihirisha kwamba huu ni ubunifu mkubwa mzuri unaofaa kwa imani. Ni kweli kimuundo, jumuiya ndogo ndogo inaundwa na waamini wanaoishi maeneo jirani. Waamini wa Katoliki wanaoishi kwenye maeneo jirani, kaya zao kwa sababu ya ujirani zinajiunda, zinajiwekea mfumo wa kushikamana na kujiongoza. Inapendekezwa kaya takriban 15 zikae pamoja, ziungane pamoja, zijiunde kama jumuiya ndogo ndogo. Na katika jumuiya hiyo kunakuwa na uongozi, mwenyekiti na viongozi wengine wa kumsaidia. Na hawa wanakaya ambao wako karibu wanategemewa kukutana kwenye mikutano rasmi ya kijumuiya. Zaidi wanategemewa kufahamiana na kusaidiana katika kuishi maisha yao ya Kikristo na maisha yao ya kijamii. Kwa hali hiyo, jumuiya ndogo ndogo imekuwa ni chombo cha kumfanya kila mtu asijisikie mpweke, ajione kwamba ninaye ndugu jirani hapa, tunaweza kuzungumza, tunaweza kuwasiliana, akafahamu shida zangu na mimi nikafahamu shida zake na tukasaidiana. Sasa ni chombo rasmi ambacho kinawakutanisha watu wa kaya tofauti tofauti. Tunaelewa uhalisia wa kaya zetu, watu wanapishana uwezo au aina ya shughuli wanazofanya. Kwa hiyo wanapokutana kama jumuiya ya waamini pamoja, inapunguza utengano unaokuwepo kwa vigezo vingine vya kijamii. Hawa wanakutana wote bila kujali umri wao au hali zao za maisha na kazi wanazofanya, isipokuwa wanakutana wakiongozwa na neno la Mungu kwamba ni vyema na vizuri ndugu kukaa pamoja na kufanya mambo yote kwa pamoja. Kwa hiyo jumuiya ndogo ndogo imekuwa mpaka sasa imedhihirika kuwa ni shule ya awali ya malezi ya Kikristo. Kupitia maisha na mifumo ya jumuiya ndogo ndogo, waamini tangu wadogo wanaweza kujifunza katekesi, mafundisho ya kanisa, kwa sababu katika fursa ya jumuiya ndogo ndogo kuna kusali pamoja, kuna kutafakari neno la Mungu pamoja, kuna kupeana semina zinazohitajika kwa wakati katika jumuiya ndogo ndogo. Na hivi kwa kuwa wako jirani watu wale, inakuwa rahisi kukutana na wakaelewana katika lugha na ishara ambazo zinakubalika kirahisi kwao. Kwa hiyo ni shule ya dini, ni shule ya dini. Pia ni fursa kuwapata wanamtaa, wanajumuiya ile pamoja, ili kuwapa hamasa zingine zinazohusu maendeleo yao.